Saidia watoto angalau waonee huruma, waweze kufanya mtihani, waweze angalau kuhangaikia masuala yao wapate baadaye.
Hivyo namwomba Mama Samia tusikie sisi kama wanafunzi, hatukubali kwamba tulikosea saa, lakini kwa chanzo cha kuibia mtihani huu mi naona hapana, tumetufanyia sio fair.
Tumefanya mtihani, usimamizi ulikuwa ni mkali. Hamna mwanafunzi yoyote aliyeruhusiwa kugeuka, hamna mwanafunzi yoyote aliyeruhusiwa kufanya chochote kile ambacho hakiruhusiwi kwenye mtihani.
Wazazi wetu pia walihangaika, maana shule hiyo ni shule ya private inatumia gharama kulipia, na walihangaika kabisa. Wazazi wetu wengine wana hali ya chini, lakini walihangaika kadri inavyowezekana ili tusome, lakini imetokea tumemaliza kwa amani. Hatua ya mwisho tunaambiwa kuwa matokeo yetu yamefutiwa kwa sababu ya wizi wa mtihani. Hiyo sio kweli.
Abdul Karim Mohamed, roho bado inaniuma sana, kwani kizazi hichi tukikiacha, waliokuwepo bado wapo mtaani wanazagaa, elimu pia hawana, inazidi kuuma. Ahadi yako, ahadi yako Waziri wa Elimu, ulituahidi tarehe 19 utatuaishia majibu, lakini mpaka sasa majibu bado hatuyaoni. Watoto wanazidi kuangamia, wanazidi kupotea, na hawa tukiwajumlisha watapotea wengi sana. Hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya. Ukikaa ukiangalia, tutazalisha watu wabaya sana mtaani kama tutashindwa kuwasomesha watoto. Hali inauma. E anti yangu, e mama yangu, Rais Samia, nakuomba kama inawezekana utusaidie hao watoto angalau waonee huruma, waweze kufanya mtihani, waweze angalau kuhangaikia masuala yao wapate baadaye.
Hasa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kusikia kilio chetu, aweze kusikia kilio chetu, kwa sababu tunajua ili jambo liko ndani ya uwezo wa serikali. Kwa kweli wazazi tumegafilika, watoto wetu wamegafilika. Tunamuomba rais aweze kusikia kilio chetu, aweze kutusaidia kupata ufumbuzi katika kadhia hii ambayo imetuletea fadhaha kubwa sana katika maisha. Maana sisi wazazi ndio tunajua namna ambavyo tumepitia katika nyakati ngumu za kusomesha watoto hawa.
Kwenye karatasi za majibu ya mitihani. Wizara hiyo ikaona taarifa hiyo haina mashiko, wakatoa taarifa nyingine. Watahiniwa hao wa Thakafa kidato cha 4 2022 wamefutiwa matokeo ya kidato cha 4 kutokana na wizi wa mitihani. Waziri pia akadai watahiniwa waliofutiwa matokeo majibu yao yalikuwa yanafanana. Lakini pili, kuna kijana mmoja alipigwa sana kwenye kipindi cha mitihani na akatoka nje ya shule wakati wa mitihani na kwenda kumwambia baba yake juu ya kipigo kizito alichokipata kwa kulazimishwa kutoa majibu kwa watahiniwa wengine, lakini alikataa na mzazi wake akatoa taarifa sehemu husika. Waziri pia alituagiza tukawahoji vijana wetu kwa waliofanya mitihani ya kidato cha 4. Taarifa ya mwanangu Exodus Samora Magabe kwa niaba ya watoto wengine wa Thakafa. Baba, tumeonewa na tumedhulumiwa matokeo yetu na serikali. Taarifa hiyo waziri aliyopewa si ya kweli. Baba kawaambia sisi tumechoka kukaa mitaani, turudishiwe matokeo yetu na tuendelee na masomo yetu, tuwe kama wao viongozi.